Hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Tunafanya kazi ya kupunguza gap na wakati huo huo tunafanya kazi ya kuongeza gap. Baada ya kumfunga kinara katika mechi iliyopita, tuliamini kwamba tumefanya kazi kubwa ya kupunguza gap, lakini hii leo tumerudi kule kule tena kufanya kazi nyingine ya kuongeza gap. Kwa hiyo matumaini ya ubingwa yanazidi kufifia na tunazidi kuyafifisha sisi wenyewe kwa sababu tulikuwa na hiyo nafasi ya kuendelea kupunguza gepu, lakini hii leo tumetengeneza gepu jingine. Mambo yanazidi kuwa magumu kwa upande wetu. Kusema ukweli wa Mungu, mambo yanazidi kuwa magumu magumu kwa sababu gepu lilikuwa bado alama 5. Hii leo tumedondosha alama 2. Kama mpinzani wetu akishinda, manake gap inabaki pointi 7 kama sio 8. Manake ni kwamba kwa game ambazo zimebaki, ukweli ni kwamba tumejiweka katika mazingira magumu magumu kweli kweli. Na hapa tulikofika, kila mmoja ana haki yake. Wa kukata tamaa ana haki ya kukata tamaa, anayeendelea kupambana tuendelee kupambana, lakini ukweli ni kwamba mazingira ambayo tumejiwekea kwa sare hii ya leo ni magumu kweli kweli. Ambaye amecheza ameonyesha uwezo wake, matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wetu, lakini ni wachezaji wa Simba ambao wanapaswa wakipewa nafasi waoneshe kweli ni wachezaji wa Simba, lakini ubora hii leo wana Mungu ameweza kuwadhibiti na hatukuweza kufanya vizuri. Nimeona Kichuya akafanya vizuri, very fantastic performance, alikuwa na ubora wa hali ya juu sana. Ni Kichuya ambaye tunamfahamu, ni Kichuya ambaye tunamjua, alikuwa kwenye kiwango bora kweli hii leo, lakini hata Hassan Kabunda ametakata vizuri hii leo. Katikati pale kwa Dumayo alikuwa bora sana, wakina Frank Magingi kule nyuma yani kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Namungo wote hii leo wamecheza vizuri na ndio maana wameweza kupata sare ya timu, yani walichokipata ni kwa ajili ya timu yao.